Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kulinda maono yetu. Maono yetu, linda maono yako, linda maono yako, linda maono yako. Katika somo letu la leo kuna mambo matatu tunakwenda kuyaangalia. Naomba hayo mambo uyaandike. Jambo la kwanza ni swali linasema, kwa nini tuombee kiti cha uongozi wa nchi? Kwa nini tuombee kiti cha uongozi wa nchi? Swali la pili, kwa nini tuombee anayeketi juu ya kiti cha uongozi wa nchi? Swali la tatu, kwa nini tujiombee sisi tunaokiendea kiti cha uongozi wa nchi? Kwa nini tujiombee? Ili kulinda maono yako, kulinda maono ya nchi yetu, kulinda maono juu ya familia zetu, lazima haya maswali matatu yajibiwe. Isaya sura ya 62 mstari wa 6 hadi wa 8, Biblia inasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya, wala msimuache akae kimya, mpaka nitakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Inua mikono yako juu. Baba, umesema haki huinua taifa. Leo Baba, tunaposimama kwa habari ya maono yetu juu ya nchi yetu, kwa habari ya maono yetu juu ya wafamilia zetu, kwa habari ya maono yetu juu ya maisha yetu, Baba, nakusihi uonekane katikati yetu. Bwana, uonekane juu ya Tanzania. Malango yake na yafungua, malango ya bake na yabariki, malango yake Tanzania na yainua. Kwa jina lako Yesu, onekana sasa. Tunapoanza maombi haya, Mungu uwe katikati yetu. Twajiweka wakfu mikononi mwako, watu wote tuseme amina. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa habari ya nchi yetu na ibarikiwe. Leo nimesema ni lazima kila mmoja wetu kuyaelewa haya ambayo tumeyaweka siku ya leo. Nimesema ili kulinda maono. Maono ni picha kubwa ya mbele tulionayo ya kule tunakoelekea kama nchi. Maana yake tulipopata uhuru miaka 60 iliyopita, wale waasisi wa taifa hili walikuwa na maono juu ya taifa hili, na hayo maono lazima tuyalinde. Hayo maono waliokuwa nayo lazima tuyatetee.
Hayo maono waliokuwa nayo lazima tuyaishi. Kulimekuja na maswali matatu ama manne. Swali la kwanza, ili uweze kulinda maono yako juu ya nchi yako ama juu ya nchi yetu, swali la kwanza ni lazima tujiulize, kwa nini tuombee kiti cha uongozi wa nchi ndani ya nchi? Bwana anasema nimeweka walinzi. Walinzi hawa kwa lugha ya maono wanaitwa waombaji. Andika, walinzi kwa lugha ya maono wanaitwa waombaji. Bwana anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Tanzania. Maana yake ndani ya nchi hii lazima wawepo watu waliowekwa na Mungu, kazi yao usiku na mchana ni kuomba kwa ajili ya nchi. Lakini swali la msingi, kwa nini tuombee? Twende Zaburi 115 ule mstari wa 16, Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Wewe na mimi hatuishi mbinguni. Wewe na mimi tunaishi katika nchi. Na kwa sababu nchi hii Mungu ametupa sisi, lazima tuombee kiti cha uongozi wa nchi hii. Kwa ni lazima kila mmoja wetu afahamu huko ndani ya nchi hii kwa bahati mbaya, huko ndani ya nchi hii kwa sababu ya maono makubwa Mungu aliyoyaweka ndani mwako, ni lazima uyaone sawasawa na nchi yetu. Anayesema amina, amina, aseme amina. Bwana amekupa nchi hii, watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila lugha, Kristo amewaweka ndani ya nchi hii, ana malengo. Kwa tunapoomba mbele za Bwana kwa habari ya nchi yetu na kila nchi duniani, Mungu ameweka kiti. Tangu kuumbwa kwa Adamu, Mungu aliweka mamlaka ya kiutawala ndani ya Adamu, akamwambia nimekuweka ndani ya bustani ya Edeni ukatawale, ukamiliki, ukatiishe. Kwa swala utawala, swala uongozi katika kila nchi, Mungu ameweka kiti chake na amemuweka mtu wa kukaa kwenye kiti hicho. Na kama Mungu ameweka kiti, ni lazima kiti hicho kiombewe ili adui asije akakaa kwenye hicho kiti. Kwa nini tuombee kiti cha uongozi? Mithali 21 mstari wa kwanza. Biblia inasema moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mfereji ya maji humgeuza popote apendapo. Maana yake hapa unaona kwamba kwenye kiti cha ufalme kiko kwenye mikono ya Mungu. Zaburi 127 mstari wa kwanza. Bwana anasema yeye asipoilinda nchi, yeye asipoulinda mji, yeye asipoilinda nchi, yeye asipoulinda mji, wale waulindao wakesha bure. Ndio maana amesema nimeweka walinzi. Kwa maombi na maombezi ni ya muhimu. Wale ambao tumelibeba jina la Bwana ni lazima kuombea kiti cha uongozi ndani ya nchi yetu. Amesema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, kazi yao ni kuomba. Maana yake tunapokiinua kiti cha uongozi ndani ya nchi yetu, Kamuomba Bwana yeye hawe ndiye mtawala mkuu ya kiti hicho. Maana yake kila mfalme, kila kiongozi atakaye kaa kwenye kiti hicho atakuwa anaongozwa na Mungu aliye hai mwenye kiti. Sema amina rafiki yangu. Zaburi 27:8. Kwani tuombee kiti? Biblia inasema hawa wanataja magari, hawa wanataja mizimu, hawa wanataja makafara, hawa wanataja miungu yao, hawa wanataja wanavyovitaja. Sisi tulioamini tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Maana yake tunapolitaja jina la Bwana juu ya kiti cha uongozi wa nchi yetu, Bwana hatakifanya kiwe imara. Yale maono ya kiti hicho, yale maono ambayo Mungu aliyakusudia yatimilike kwa Watanzania, yatatimilika kwa sababu kiti ndicho chenye maamuzi. Kiti kisipoombewa kinaweza kuzuia yale maono na ile mipango mikubwa ambayo Bwana amekusudia juu ya nchi isitimie. Twende Danieli sura ya 10. Danieli sura ya 10 mstari wa 11. Tupo kwenye kulinda maono. Anaskaniambia, hey Danieli, mtu pendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikilizwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Maana yake maombi. Mstari wa 13 anasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi, hili ni pepo linalokaa juu ya ufalme. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi, maana yake kiti cha Uajemi kilikuwa na mkuu wake ambaye sio Mungu wa mbingu na nchi. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Huyu ni malaika wa Bwana, anaambiwa peleka majibu, kuna watu wanaomba. Lakini aliposhuka katika ulimwengu wa roho, anapambana na pepo ambalo ndilo mkuu wa ufalme wa Uajemi, alimpinga siku 21. Akasema, bali tazama, huyo malaika Mikaeli, yule malaika Mikaeli, mmoja wao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nimemwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi, anapambana nao. Lakini hapa anaambiwa kwa habari ya kuzuiwa majibu. Na hii ni ushahidi wa maandiko kwamba taifa kama halina waombezi watakaa wakuu wengine juu ya taifa. Kwa hapa anatajwa mkuu wa Uajemi, anatajwa mkuu wa Yunani. Hawa sio watu, haya ni mapepo makuu yanayosimama juu ya kila taifa. Kwa hiyo jioni ya leo tunapokwenda kumuomba Mungu, lazima tumpige yule asimamaye kinyume juu ya taifa letu, asimamaye kinyume juu ya nchi yetu. Yule anayejifanya mkuu lazima ashushwe by power, by force, kwa jina la Yesu. Maana niliwaambia siku ya leo tunapindua viti vya waganga na wachawi. Wale walioweka ukuu wao, ukuu wao na kwenda kuondoka. Wale walioweka utawala wao, utawala wao na kwenda kuondoka. Wale walioweka mizimu yao, mizimu yao inakwenda kuondoka. Mungu aliye hai ndiye mkuu wa nchi hii. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, hawatanyamaza usiku wala mchana. Kwa hapa bila kukimbizana, unaweza ukayaelewa maandiko kwamba yako mapepo ukaa juu ya nchi.
Inafatana na watu wa nchi ile wanamcha Mungu kwa kiwango gani. Wana wa Israeli walipomwacha Mungu, kiti chao cha uongozi akakiweka, kiti chao cha uongozi akakiondoa, wakaanza kutawaliwa na viti vya enzi vya miungu mingine. Soma Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 27. Biblia inasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Lakini ukisoma Waamuzi 6 mstari wa kwanza pale, hebu angalia hapo kidogo. Anasema kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Maana yake kiti chao cha uongozi akakiondoa. Wana wa Israeli hawa wakaanza kutawaliwa na Midiani kwa sababu walimwacha Mungu. Biblia inasema mstari wa pili wa Waamuzi 6, mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli, tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa kipanda mashamba, wa Midiani walikwea na Waamaleki na wana mashariki wakakwea juu yao, wakapaga malango yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ifikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi. Wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao walioingia katika nchi hiyo kuiharibu. Israeli wakatwezwa sana, Israeli wakazalilishwa sana kwa sababu wa Midiani, kwa sababu ya Midiani. Nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hapa tunapata picha watu wa Mungu ndani ya taifa wakiacha kumcha Mungu, Mungu anawaacha watawaliwe na miungu mingine. Katika ulimwengu wa roho unaweza ukajiona uko huru, kumbe ni mtumwa. Wana wa Israeli hawa wanalima mashamba, Biblia inasema riziki haikuwa ya kwao, ilikuwa ni wa Midiani. Unaweza ukashangaa tunafanya kazi kubwa lakini hatuendelei kwa sababu riziki sio ya kwetu, ni ya wale tunaowafanyia. Tunaweza tukawa na migodi, tunaweza tukawa na dhahabu, tunaweza tukawa na fedha, tunaweza tukawa na maziwa makubwa, tunaweza tukawa na rasilimali mbalimbali, lakini hiyo rasilimali isilete riziki kwa mwananchi, ikawa ni riziki kwa wageni. Kwa tunapoombea kiti cha uongozi ndani ya nchi, maana yake kwenye kiti cha uongozi sisi ndipo riziki zetu zimefungwa. Maana yake tukiwa na kiti cha uongozi ambacho kinaongozwa na Mungu aliye hai, maana yake tutakuwa na viongozi safi. Na tukiwa na viongozi safi, maana yake maisha yetu ndani ya nchi yatakuwa ni maisha yenye baraka na ustawi, yenye riziki za kila namna, kwa sababu kila kitu chetu hakitachukuliwa na wageni, kitakuwa ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Kwa wana wa Mungu, jioni ya leo tunapoomba Mungu, ni lazima tuinue misingi ya kiti cha uongozi ndani ya taifa hili. Tukishikilie ndani mwa maombi, tukiinue ndani mwa maombi. Wewe ndiye mlinzi wa taifa hili, lazima ulinde. Bwana Yesu akasema, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nchi yake, alindapo nyumba yake, alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Na jioni ya leo nauona usalama wako, maisha yako yawe salama.
Nasema maisha yako Mtanzania yawe salama. Makofi ya shangwe na vigeregere. Wangapi wameelewa kwa nini tuombee kiti cha uongozi? Kiti cha uongozi kikiondoka kwenye mikono ya Mungu kitaingia kwenye mikono ya adui. Kuna haja ya kila wakati kusimama na kuomba kwa ajili ya kiti cha uongozi. Farao alimwambia Yusuf, nimekupa mamlaka. Twende Mwanzo 41. Mwanzo 41 mstari wa 40. Tuanzie 39 ili ambaye sio msomaji wa Biblia pia naye aelewe. Farao akamwambia Yusuf, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Sema amina. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, maana yake Misri yote, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Kwa wewe nenda kafanye biashara, nenda kalime, nenda kafuge, nenda kasome, mimi ndiye mkuu. Kwa wana wa Israeli walikaliwa na kiti cha Farao miaka 430 wameshikiliwa. Kwa kila kazi walioifanya, kila biashara walioifanya, alinufaika Farao. Unaweza ukawa ndani ya nchi yako, lakini kazi zako, shughuli zako, kila kitu unachokifanya kinanufaisha walioweka kiti chao. Walipokuja wakoloni waliweka viti. Wakaja Wajerumani wakaweka kiti chao, Waingereza kiti chao, Wareno kiti chao, Waarabu kiti chao, wakakiweka ndani ya nchi. Leo ili Mtanzania uendelee, unamhitaji mzungu, unamhitaji Mwarabu, umuuzie dhahabu zako, umuuzie kile ulicho nacho, ili maisha yako mengine yaende. Kiti. Kwa ni lazima tuombe, tupindue viti vile ambavyo vinatufanya sisi tunakuwa na mawazo na fikira kwamba tuwezi bila wao. Nataka tuweze bila wao, tuweze kwa msaada wa Mungu, tuweze kwa msaada wa Mungu, tuwe na vitu vyetu wenyewe kwa ajili yetu sisi wenyewe. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 4 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho. Zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ni ngome gani tuliyojengewa? Tunaweza kukaa miaka 60 mpaka miaka 100 tunaongelea sisi ni maskini, sisi ni maskini, sisi hatuyawezi, sisi hatuyawezi, sisi ni shida, sisi ni tabu. No. Lazima kizazi kipya kije na maono mapya na kiyalinde maono yao ambayo yaliwekwa. Madini yetu ni kwa ajili yetu, dhahabu zetu ni kwa ajili yetu, mafuta yetu ni kwa ajili yetu, almasi yetu ni kwa ajili yetu. Lazima sisi tuwe na uwezo wa kuvitumia kulinda maono. Lakini ukisoma kwenye Biblia, wana wa Israeli wanalia, wanasema kuni zetu tunauziwa, mafuta yetu tunauziwa, kila kitu chetu tunakula kwa fedha, tunaishi kwa fedha. Lazima tuiombee nchi hii. Narudia Kiswahili, lazima kuiombea nchi yetu. Nikisema kuombea nchi, siongelei ukaombee milima.
Yako mambo ndani ya nchi yanabeba maono yetu. Swali la pili, kama tunataka kulinda maono, hoja yetu ya pili, lazima tumuombee anayekaa kwenye kiti. Mwenye kiti huyo akae. Yule anayekaa kwenye kiti ambaye Mungu anamuinua katikati yetu kumketisha, lazima aombewe. Warumi sura ya 13. Biblia inasema kila mtu na aitii mamlaka, mstari wa kwanza, iliyo kuu. Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, ila na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Kwa tunapoongelea kiti, maana yake tunaongelea mamlaka. Unapoongelea kiti cha urais katika nchi yetu, maana yake unaongelea mamlaka. Kwa mamlaka ya uongozi katika nchi iwe ni mamlaka ambayo iko connected na Mungu aliye hai. Kwa Bwana anasema hii mamlaka iliyopo imetoka kwa Mungu. Kwa hiyo kila amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Kwa kwenye kiti cha uongozi wa nchi, kwenye kiti cha rais, akisha kaa aliyewekwa kae, maana yake kila mmoja anapaswa kumtii huyo kwa sababu amewekwa na Mungu kwa ajili yetu. Sema amina kwa Yesu. Kwa maana yake kama unaipenda nchi yetu, unaombea kiti cha urais, unamuombea na rais aliyopo kwenye kiti. Waombaji hatuna itikadi. Waombaji, itikadi yetu ni mapenzi ya Mungu yatimizwe ndani ya nchi. Hivi amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana wawatawalao hawatiishi tu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu pia ya matendo mabaya. Basi wataka umuogope mwenye mamlaka? Fanya mema nawe utapata sifa kwake. Kwa kuwa yeye huyo mwenye mamlaka, rais wa nchi, yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Kwa rais amewekwa juu ya nchi ili wewe Mtanzania, ili wewe mwananchi upate mema toka kwenye kiti cha urais. Huwezi ukapata mema toka kwenye kiti cha urais kama ukiombei na umuombei aliyopo kwenye kiti. Kwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana haichukui upanga bure. Maana yake yeye amekaa pale, ana mamlaka na ana upanga. Kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, humlipiza kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Maana yake huyu aliyoko kwenye kiti anaweza kutenda mema kwa wale wanaotaka mema, lakini anaweza kutenda mabaya kwa wale ambao wanastahili kutendewa mabaya. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakihudumu katika hiyo hiyo. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Makofi ya shangwe na vigelegele. Warumi 13 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kama unataka kulinda maono yako yasife, ombea kiti kinachobeba maono ndani ya nchi. Ombea mbeba maono, yaani kiongozi aliyeketishwa juu ya kiti cha uongozi wa nchi. Ni lazima sisi kama kanisa, ni lazima sisi kama watu wa Mungu Tuweze kulinda maono yetu kwa kusimama kama walinzi. Huyu aliyopo kwenye kiti amewekwa na Mungu, na kama amewekwa Mungu, maana yake ni mtumishi wetu kwa ajili ya Mungu. Rais wa nchi, mfalme wa nchi asipoombewa, moyo wake unaweza ukageuzwa akawa mbaya badala ya kuwa mwema, kwa sababu wale ambao ni watu wazuri wameacha kumwombea. Turudi Mithali 21 mstari wa kwanza. Anasema moyo wa mfalme, moyo, sema moyo wa rais huwa katika mkono wa Mungu. Unaelewa vizuri? Maana yake unapomwombea mfalme wako, unapomwombea rais wako, Mungu anachukua moyo wake anauweka mkononi, anaushikilia. Anasema kama mifereji ya maji, anaugeuza popote apendapo. Kwa kuiona kiongozi anatenda mabaya juu ya watu wake, kumbuka watu wameacha kumwombea. Yeye hakai kwenye kiti kile kwa sababu yake yeye. Anakaa kwenye kiti kile kuyalinda maono ya kimungu ndani ya nchi. Ile sio nyumba yake. Yuko pale kwa ajili yetu. Nasema yuko pale kwa ajili yetu. Kwa anapoongea, anaongea kwa niaba yetu, anatamka kwa niaba yetu, anatenda kwa ajili yetu. Lazima tumuombee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Lakini ukijidanganya ukasema kwa sababu huyu ni mtu fulani, huyu ni wa dini fulani, huyu ametokea sehemu fulani, mimi ni wa sehemu fulani, siwezi kumuombea, utaambulia mabua. Swala la kuomba halina mapenzi ya kibinadamu. Hapa tunaomba ili mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa lazima wana wa Mungu kulilinda taifa letu kwa maombi. Viongozi wabaya waliwahi kuinuka katika nchi nyingine za jirani zetu huko. Unashangaa wanachinja watu wao wenyewe. Lakini ashukuriwe Mungu, miaka 60 hii sisi uongozi wa nchi hii watu wanapishana kwa ustaarabu, kwa sababu mkono wa Mungu uko juu ya Tanzania. Lakini kuna sehemu nyingine mtu anakuambia sitoki, labda mniue. Kwa ni lazima kama watu wa Mungu tuone kwa jicho la kimungu. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatanyamaza usiku, hawatanyamaza mchana. Huwezi ukapindua meza ya mizimu ya makafara kama uombi. Baba, mapenzi yako yatimizwe juu ya Tanzania. Lakini nani anayetimiza mapenzi? Ni yule ambaye Mungu amemuweka kwenye kiti. Wayahudi walijisahau, wakaacha kumwombea mfalme wa Ahasuero kwa sababu ameoa kwao. Esta sura ya 3. Sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 13. Usipomwombea baba yako au mama yako ndani ya familia, anaweza akawa nduli baada ya kuwa baba, baada ya kuwa mama. Biblia hapa inaonyesha Ahasuero anamuoa Esta ama Edasa Myahudi. Lakini tunaona anainuka mtu mmoja anaitwa Hamani jemedari. Anafanya mambo yake ya uchawi. Anaugeuza moyo wa mfalme.
Anamshawishi mfalme Ahasuero, anasema kuna taifa moja, kuna kabila moja, watu wake wamefarakana na sheria za dunia nzima. Naomba mfalme, ikiwezekana tuandike sheria ya kuangamiza. Mfalme akasema no problem, tuwaue tu watu ambao wamempa mke, anasema wauawe. Esta 3:13. Basi waandishi 12, basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Amani alivyoagiza vyote, na maakida na mfalme na maliwali waliokuwa ja kila jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo na waandishi wake na kila taifa kwa lugha yake, zikaandikwa kwa jinsi ya mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri wa pete yake. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme, kuwaangamiza Wayahudi wote, kuwaua, kuwafisha vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Bwana asifiwe. Mfalme huyu anageuzwa moyo, anaamua kwamba Wayahudi waangamizwe. Watu wamemweka Esta mbele yao kama mbeba maono, lakini hawakuyalinda maono. Wewe usiponiombea mimi niliyebeba maono yako, maana yake maono yako hayatatimia. Esta kuombewa, wala mume wake kuombewa, wala kiti cha umalikia kuombewa, wala kiti cha ufalme Ahasuero kuombewa. Wachawi wakawa wanageuza wanavyokitaka. Maana yake kama tunataka mema, lazima mbeba maono juu ya taifa hili aombewe. Kwa habari ya maono ya nchi yako mikononi mwa Mama Samia, hapo ni lazima umuombee, kwa sababu yeye akigeuzwa na waturutumbi atatuturutumbi. Esta hana habari mume wake kageuzwa, anasaini waraka wa mauti, anasema huo Wayahudi, baba mkwe, mama mkwe, piga panga. Mordekai anashangaa. Esta sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16, andika. Wayahudi wote wakashangaa, ikulu ya Ahasuero kuna mtoto wetu. Mnaweza mkawa na watu, mnaweza mkawa na watu serikalini, lakini wao hawana maamuzi ya mwisho. Mwenye maamuzi ni mwenyekiti ambaye Mungu amemuweka kwa ajili yetu. Wao wanatamba, wana Esta, hamna lolote. Hawamuombei Esta, hawamuombei mume wake. Ahasuero akavurugwa na jitu lichawi linaitwa Amani Mwagagi, kapiga dawa zake pale. Mfalme unajua, mfalme unajua, fitina, fitina ikapita. Na jioni ya leo wanaotufitini Mungu awafitini. Zaburi ya 35, Mungu atete nao wanaotuteta. Wanaowaza mabaya juu ya nchi Mungu awakatilie mbali. Waraka ukaandikwa, Wayahudi wakafunga. Esta 4 mstari wa kwanza hadi 16. Mordekai anakwenda anamwambia binti, anatuma ujumbe, anasema nenda mkamwambie Hadasa Esta, je, yeye sio mbeba maono kwa ajili yetu? Haelewi kwamba Mungu amemuweka, Mungu alimuinua kwa majira haya kwa ajili yetu? Akamwambia, mwanangu, kinyamaza, Mungu atatutafutia msaada mwingine. Esta anasema baba, anasema mjomba, nenda mkafunge na mimi nitafunga siku tatu. Esta 4:16 yakaitishwa maombi ya kufunga ili kuweza kugeuza kalenda ya kishetani.
Kalenda ya mauti, kalenda ya mabaya, kusimamisha kalenda ya Mungu. Kalenda lazima zigeuzwe. Kuna watu mmeshaandikiwa kuuawa, kataa kufa. Kuna watu mmeandikiwa utumwa, kataa kuwa mtumwa. Kuna watu mmeandikiwa umaskini, kataa kuwa maskini. Kataa kwanza kwenye roho. Lakini unaweza ukawa unatoka mwaka mmoja unaenda mwaka mwingine, mtu yule yule asiyeongezeka kimapato. Biblia mahali hapa inaeleza waziwazi, walipofunga na Esther akafunga. Sura ya 5, Esther akaenda mbele ya mfalme kivingine vingine, Bwana akampa kibali. Sura ya 6 ya Esther, Mordekai akainuliwa. Yule aliyefanywa kuwa mfungua mageti sasa naye anatambulikana kwenye ufalme. Nami nataka nikwambie mwaka 2022 unakwenda kutambulika kwenye masikio, kwenye viti vya wafalme wa nchi hii. Sema amina kwa jina la Yesu. Ombea kiti kikutambue. Kiti cha ufalme kikitambua watu wake watapata mema toka kwenye kiti. Kuna nchi hazina hata hospitali za maana, lakini wewe ukikumbukwa, shule zitajengwa, hospitali zitajengwa, barabara zitajengwa, kila kitu chako kitakwenda kwa sababu kiti kimekukumbuka. Kuna watu wanapiga hela inaenda Ulaya, na rais wao akifa anazikwa Ulaya kama mtumwa mpaka akili imepinduka. Haleluya! Mpe makofi Tanzania yetu iliyo njema kwa jina la Yesu. Kwa nini tuombee kiti? Kwa nini tuombee anayekaa kwenye kiti? Anaweza akafanya mabaya kwa sababu haombewi. Lakini Wayahudi walipoomba, Ahasuero yule yule aliyeandika waraka wa kuua Wayahudi akaanza kuwapandisha Wayahudi. Na jioni ya leo upandishwe. Jioni ya leo mpandishwe. Jioni ya leo mpandishwe. Huyo huyo mbaya akawa mwema, mwema akawa mbaya, akageuzwa akawa mwema. Na jioni ya leo ombea kiti. Ombea rais wetu. Ombea rais wetu. Ombea rais wetu. Mtaje kwa jina Mama Samia Suluhu Hassan. Sura ya 8 ya Esther. Mfalme huyo huyo akafuatwa na Wayahudi, akaambiwa tengua barua zako. Ile barua aliyoandika Hamani, kwa sababu ilikuwa ni barua iliyoamuliwa na kiti cha mfalme, ilibidi kiti hicho hicho kitamke vingine. Esther sura ya 3 mstari wa 13 unaandikwa waraka wa kuwaua Wayahudi. Esther sura ya 8 mstari wa 5, wa 6, wa 7 na wa 8. Esther anakwenda kwa mfalme baada ya maombi, anamwambia mfalme, uliandika waraka wa kutuangamiza na kutuua, bado uko ukutani. Ule waraka ni waraka wa kifalme, hakuna awezaye kulitengua. Maana yake kiti kikitamka, huyu aliyekaa kwenye kiti akishasema ni oda, akishaandika waraka wake ni amri, haongei yule. Kwa Ahasuero aliandika kwa pete yake na kwa jina la mfalme kwamba Wayahudi waangamizwe. Kwa viongozi wasipoombewa wanaweza wakaondoka kwenye mema wakawa mabaya, wakawa wanaamua mabaya mabaya mabaya. Ahasuero baba mkwe wetu huyu wa Wayahudi anaandika wauawe hawa. Esther Alipoomba na kina Mordekai wakaomba, wakapata kibali, wakasema bila barua zile kuzipindua twafa. Kwa Mtanzania, usipoombea kiti kwa kikamata na aliyekaa kwenye kiti ukamuombea, tutaendelea kutawaliwa na viti vya waganga na wachawi katika nchi yetu. Hapa anasema iandikwe barua ya kifalme. Maana yake tunapoomba jioni ya leo tunakwenda kuandika kwa tamko letu, tamko la kifalme toka mbinguni linaingia kwa rais na kwenye kiti chake, ili mema kwa Watanzania yapatikane toka kwenye kiti. Mfalme Ahasuero akasema, Mordekai na Esther, mbona Hamani kafa ni marehemu? Wakamwambia kweli ni marehemu, lakini maandiko yake sio marehemu. Alichokiandika bado kipo. Tumepata uhuru. Wakoloni walisemaje? Mtachimba madini mtatuletea sisi, dhahabu mtuletee sisi, almasi mtuletee sisi, mkitaka kuchimba mafuta mtuambie sisi, mkitaka kuweka nini, kujenga reli mje mkope kwetu, mkitaka hiki mje mkope. Kwa wao tunawakopi, sisi tunapestiwa. Tunapoomba kwa ajili ya uhuru, tunapoomba, tunaposherekea uhuru, tusherekee uhuru huku tukiomba kuwa huru kweli kweli. Lakini hapa tunaona kwamba mauaji haya mabaya ili yasitendeke, ilibidi barua iandikwe. Mimi nafundisha na jioni ya leo, andika barua. Oh, mchungaji, bibi kafa, babu kafa. Aliyekufa ni mtu, lakini roho yake bado inatenda kazi. Ndio maana watu wengi wako makaburini. Unaishi lakini umeshikiliwa. Ndio maana Biblia inasema ukijua kweli, kweli itakuweka huru. Esther akamwambia Ahasuero, baba, huyu jamaa aliacha ameandika, tunaandika kufuta. Na jioni leo tunafuta roho za ukoloni, roho za ufukara, roho za umaskini, roho za ukopakopa, tunafuta. Ujafuta utakopa mpaka sindano. Hawa wanasimama kutengua, lakini wanatumia kiti kile kile. Na leo tuombe kiti chetu, na yeye aliyekaa kwenye kiti atamke mema juu ya Watanzania, atamke mema juu yako wewe, atamke mema juu ya nchi hii. Aliyekaa kwenye kiti atamke mema. Kiti kilipotamka mema, mema yalitendeka. Kwa hapo naona faida ya kumwombea aliyekaa kwenye kiti. Wakina Mordekai wangesema yule ni Myahudi, yule ni Mwajemi, yule ni nini, ana Mungu yule, tusimuombee. Wangeliwa supu wao. Ukiendekeza mambo ya kijinga, ukaacha kusimama kwenye maombi ukamwombea rais wa nchi, utakuwa supu wewe. Ile ni authority, ile ni mamlaka nyingine. Akisema tulale saa 2 asubuhi, wote tunalala. Toa kichwa uone, ndio utajua kwamba yule aliyoko pale mwanamke au mwanamume. Sifanye mchezo. Saa 2 asubuhi Jumatatu watu wote wakae ndani, ukionekana nje shingo yetu. Wote unatulia, kuanzia baba mwenye nyumba mpaka mtoto mfagiaji. Mnaangaliana humo ndani, kasema mkuu wa nchi. Sio mtu mdogo. Kama ambavyo unaweza ukafikiria, unajua na amani narewesha. Tunaweza tukawa na amani tukawa walevi, tukasahau wajibu wetu wa kuomba.
Kwa nini tuombee kiti? Tunalinda maono. Tunalinda maono. Tunalinda maono. Tunalinda maono yetu. Tunalinda maono yetu. Tunalinda maono yetu. Mpe Bwana makofi kwanza kwa hilo. Swali la tatu la kulinda maono, kwa nini tujiombee sisi tunaoendaga kwenye kiti? Kwa nini tujiombee? Wewe ni mwananchi, kwa nini ujiombee? Kwa nini tujiombee? Luka sura ya 18. Luka sura ya 18. Kwa nini tujiombee? Kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Tunahitaji kuendelea. Yako mama ambayo ni ya kwako kifamilia, lakini kuna mambo ambayo mimi nakuhitaji wewe, wewe unanihitaji mimi, nami namhitaji kiongozi, na wewe unamhitaji kiongozi bora ili mambo yetu yaende. Kiongozi yeye anabeba familia kubwa. Kiongozi anabeba familia ya watu milioni 45, anaibeba yeye. Akifanya mabaya watu wake wataangamia. Akifanya mema watu wake watafurahi. Lakini hawa ambao wanaenda kwenye kiti hawapaswi kukata tamaa. Tumesoma ile Warumi 13. Anasema wapeni watu haki zao. Yule astahilie hofu hofu, yule astahilie heshima heshima. Kuna watu wanadharau mpaka aliyekaa kwenye kiti. Biblia inasema, turudie Warumi 13 hapa. Warumi 13 mstari wa 6. Anasema kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakihudumu katika kazi hiyo hiyo, wapeni watu haki zao, mtu wa kodi wa kodi, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Maana yake ni nini, wana wa Mungu? Biblia inasema usimlaani mkuu wa watu wako. Maana yake wewe mtu wa Mungu ambaye ndiye mlinzi, unapaswa kutamka mema, kwa sababu Mungu amekuamini, ameweka kiti cha ufalme wa nchi mikononi mwako, muombaji. Leo wewe unatamka nini juu ya kiti? Yale matamko yako kwenye maombi yana maana. Ndio maana Biblia inasema kiongozi wa nchi amewekwa kwa ajili yako, yeye ni mtumishi wa Mungu kwako. Kwa hiyo unapoenda kwa kiongozi lazima ujue unaenda wapi wewe unayeongozwa. Ndio maana nimesema lazima tulinde maono. Kulinda maono maana yake ni kubaki kwenye lengo. Unaweza ukaona mambo yaendi ukaanza kutamka laana. Ukaanza kutamka laana juu ya kiti na aliyo kwenye kiti. Hapana, wewe tamka mema sawa sawa na maono. Kuna kipindi maono yatacheleweshwa. Ndio maana hapa anasema mpeni watu haki zao. Yeye astahilie heshima, mpe heshima. Mwambie jirani yako Kutoka 22:28. Andiko linasema, aya sema usimtukane Mungu. Watu wote, usimtukane Mungu. Kila mmoja sema usimtukane Mungu. Wala usimlaani mkuu wa watu wako. Usimtukane Mungu wala usimlaani rais wa nchi yako.
Rudia tena, usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako, na mkuu wa nchi yetu ni Mama Samia Suluhu Hassan. Usimlaani. Makofi. Kwa sisi kama waombaji tulinde midomo. Mithali 18:20-21 anasema tumbo la mtu litajazwa maneno ya kinywa chake. Utashiba mazao ya midomo yako. Ili mema yaje, ili maono yetu yatimie, tunahitaji mkuu aliyebarikiwa. Mungu abariki. Kwa wewe unayekiendea kiti, usiende kiti na laana. Ndio maana nimesema lazima sisi na sisi tuombewe na tujiombee. Akili zetu zitiwe nuru. Mahali ambapo anastahili heshima tuweke heshima. Lakini Biblia inasema wapeni watu haki zao. Wale wanaostahili heshima wapeni heshima. Kwa wakati mwingine unaweza kuwa unasikiliza mtu anaongea, anamuongelea rais kama kakitumbua fulani hivi, anageuza tu hivi. Hapana, rais wa nchi aheshimiwe, kiti cha urais kiheshimiwe. Lakini ukisimama ukatukana, wafa. Na ni haki yako ufe kwa sababu umetukana. Usimlaani mkuu wa watu wako, wala usimtukane Mungu. Unapomtukana yule mtu hakujiweka yeye. Tunaelewana mpaka hapo wapendwa? Ninataka tunapokwenda kuomba, sisi tunashughulika na mambo ya ulimwengu wa roho, hatushughuliki na watu. Lakini la mwisho, huwezi kudai haki wakati wewe huna haki. Huwezi kudai haki wakati una haki. Isaya 54:14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Haki yako iko wapi? Kwa tunapouendea mwaka mwingine, lazima matendo ya haki yakutangulie. Wapeni watu haki zao. Mtu wa kodi, kodi. Kulipa kodi ni lazima, si swala la hiari yako. Nchi inajengwa kwa kodi. Wewe ni mfanya biashara, lipa kodi. Wewe ni mfanya biashara, lipa kodi. Lakini kama unataka haki, saa ya kulipa kodi unalala mbele, haki utaipata. Mtu wa Mungu hapaswi kuwa double standard. Wapeni watu haki yao. Mtu wa ushuru, ushuru. Biblia inasema ndiyo yako na iwe ndiyo, hapana yako na iwe hapana. Usiibe wala usiseme uongo. Aliyekwambia usiibe ndiye aliyekwambia usizini. Kuna watu ambao wanaweza wakawa waombaji, lakini ikifika saa ya kulipa kodi wanakwepa kodi. Sara zako zitaishia kwenye para kanisa. Mtu wa Mungu anaishi kwa haki, sio kwa mizani ya adaa. Huwezi ukawa mwizi mwizi alafu kategemea kwamba unakwenda kubarikiwa. Biblia inasema ili tuinuke lazima tuwe wenye haki. Ishi maisha ya haki.
Bwana amesema nimeweka walinzi juu ya kuta zako. Wewe baba ni mlinzi, wewe mama ni mlinzi. Leo tunakwenda kuomba majira haya kuinua malango ya taifa letu, malango ya familia yako, malango ya uzao wako leo yapate kuinuka. Niliwaeleza hatuna ushirika na waganga wa kienyeji, hakuna ushirika na mizimu. Na jioni ya leo, kama kuna kiti cha mizimu, kama kuna kiti cha uganga juu ya taifa hili, tunakwenda ukipindua kwa jina la Yesu. Wala hakitasimama tena juu ya taifa hili, wala hakitatawala uchumi wetu, wala hakitatawala taifa letu. Anayenielewa aseme amina. Kiti cha enzi cha Mungu kitawale. Inua mikono yako, sema ee Yesu, leo ninakataa kuwa kiti cha mizimu, kiti cha wachawi. Wewe Tanzania, leo nakataa kuwa kiti cha mizimu, kuwa kiti cha magonjwa, kuwa kiti cha mabaya, kuwa kiti cha wachawi. Leo tunapindua viti vyao waganga na wachawi walivyosimamisha juu ya uongozi wa nchi hii, juu ya biashara ya nchi hii. Ee Yesu, utuinue leo, tusikaliwe tena na mizimu yao na makafara yao na maroho yao.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante.